16 inasemaje?
12:16 inasema maneno, wakaileta akawaambia, ni ya nani sanamu hii?
12:16 Marko.
Ndo nasoma maneno 12:16 Mariko.
Hebu enda 16:12.
Hayo akawatokea watu wawili,
Haianzi kwa habari za wapo kwamba wafufuliwa.
Na kwa habari ya wafu,
Si unaona aptigis mahara ptadhiga. Si unaona?
Na kwa habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa sura ya kijiti?
Hamjafanyaje? Hebu mpe. Hata hiyo Biblia yako inathibitisha inasema kitabu cha Musa kilikuwa na sura moja inaitwa sura ya kijiti. Hiyo ndio Taurati aliyopewa Musa. Sasa mimi nakuuliza, hii Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, sijui Hesabu, Kumbukumbu ya Taurati zilitoka wapi? Nani aliandika?
Ndakujibu hiyo. Sasa acha tu niende tu kwa swali yangu.
Nijibu hiyo kwanza na mimi moja. Kuwa fair, umeniuliza mengi sana, nijibu hiyo moja. Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Taurati, nani kaandika?
Imeandikwa na Musa. Imeandikwa na Musa. Si umesema kitabu ya Torati ni Musa alipewa ama nani amesema?
Mambo ya Taurati nimetoka bro. Nimekuja Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu ya Taurati, nani kaandika?
Ngoja. Wewe umesoma kitabu gani ama Mariko alikuwa anasoma kitabu gani ndio tuelewane hapa? Tumesema Mariko amesoma kitabu cha Torati. Anasoma kitabu gani?
Bro, nauliza hivi mara ya mwisho. Kwa Biblia kuna Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu ya Taurati.
Ndio. Ndio.
Nauliza nani aliandika?
Si ziliandikwa na Musa.
Aliandika Musa. Mpe huyo. Hebu nipe Kutoka 2:1.
Kutoka?
2:1.
Kutoka 2:1. Nimpe ile ya mauti au kifo.
Nikisema Musa kaandika.
Kutoka 2:1. Kutoka 2:1 inasema hivi, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi.
ndio Ndio.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu.
Ndio.
Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa ya lami.
Teremka.
Akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mojawapo wa watoto wa Ibrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Basi Farao akamwambia, haya, nenda. Yule kijakazi akaenda akamwita mama yake yule mtoto, binti Farao, akamwambia, mchukue mtoto huyu akakionyesha nami.
Teremka.
Nami binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukamnyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe.
Ndio. Aka
Akamwita jina lake Musa.
Mpe. We bro, mdogo wangu, hebu nisaidie.
Ndio.
Unaona niambia Mwanzo imeandikwa na Musa, sio?
Ndio.
Wakati Musa amezaliwa katika Kutoka, vipi hapo?
Ndio sasa ndo naona. Ali mwalimu, kuna kitu moja hii swali hata sio unafaa kuwa unauliza. Wakati Musa alitokewa akiwa anaenda wacha nijibu.
Nani, halo, wacha tuwage kama watu wazima.
Sasa acha tuwage kama watu.
Wewe umeniambia Mwanzo, Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu zimeandikwa na Musa, si ndio umeniambia?
Ndio.
Lakini ukiangalia Musa amezaliwa katika kitabu cha Kutoka, aliandikaje Mwanzo na alikuwa hajazaliwa?
Haya, nipatie dakika moja ni kujibu hii nini kieso. Naomba nisomee Ufunuo 1:1. Na tafadhali naomba usiongee, wacha tu anisomee. Nisomee Ufunuo 1:1.
Nini? Ufunuo? Ufunuo 1:1. Ufunuo 1:1. Ndivyo sivyo? Waraka wa Ufunuo. Gani gani? Ufunuo wa Yesu Kristo alipewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Mwalimu, hata kabla hajaendelea, kuna hii Ufunuo ya Yohana. Mimi na wewe najua ufunuo inamaanisha nini? Si ndio? Yohana anapatiwa ufunuo ya kitu itatokea karibia miaka mingi na hata kuwa.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Hiyo yote mimi sijauliza. Tuliona Musa alipewa kitabu kinaitwa Taurati, kweli?
Ni kweli?
Taurati ni kuonyesha ilikuwa imepangwa na sura kama vile Qur'ani, kweli?
Ni sawa?
Sasa mimi nikageuza swali, nyinyi mko na Biblia Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu ya Taurati, hapo mnadaisha hii imeandikwa na Musa. Sasa mimi nikakuuliza, Mwanzo itakuwa imeandikwaje na Musa, na Musa anazaliwa katika kitabu cha Kutoka
Alipewa ufunuo na Mungu.
akiwa tumboni?
Akiwa kwa mtu mkubwa, akiwa ameenda mlimani, ndo akapatiwa 10 Commandments.
Nani, hebu subiri. Ukisoma kitabu cha Kutoka ndio tunapata historia ya kuzaliwa kwa nani?
Kwa Moses.
Nani ameandika?
Na si alipewa akiwa mlimani ama
Hii kuzaliwa kwa Musa nani aliandika?
kuzaliwa? Si hata mimi niko na historia yangu.
Ndio hii historia nasema hivi.
Naweza andika. Raila kuna kitabu yake enda aliandika.
Nasema hivi. Wachana Mwanzo. Ukisoma kitabu cha Kutoka 2:1 ndio tunaambua vile Musa alizaliwa.
Alizaliwa.
Nani huyo aliandika vile Musa anazaliwa?
Ni swali, hiyo swali yako ni mzuri. Ni kama nikikuuliza hivi, wakati Muhammad akizaliwa, alijuaje mambo ilitokea na alikuwa hajazaliwa?
Sasa ungefanya hivi, ungekuwa wewe ni msomi, ungelifungulia Qurani pahali imeandikwa maneno ya Muhammad kama hajazaliwa.
Muhammad akinyongwa akipatiwa,
Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kupewa unabii akiwa na miaka 40.
alijuaje mambo ya kitambo?
Subiri, subiri, hiyo ni swali tutakuja kujibu. Musa anazaliwa katika kitabu cha Kutoka. Vipi aliandika Mwanzo na alikuwa hajazaliwa? Swali nauliza mara ya mwisho.
Na mimi nikakujibu kwa uzuri, nikakwambia Musa wakati alienda kwa Mount Sinai akipatiwa the 10 Commandments.
Naongea mambo ya kuzaliwa na kuandika. Mimi sitaki mambo ya mlima. Mlima wa Chia wa Munyoro. Nauliza hivi, Musa anazaliwa katika kitabu cha Kutoka. Itakuwaje Musa aliandika Mwanzo na alikuwa hajazaliwa, amezaliwa katika kitabu cha Kutoka? Tena nani huyo aliandika vile Musa alizaliwa? Sasa wacha uone vicheko zaidi. Mpe huyo. Hassan Hassan, mpe huyo.
Nataka tuende na logic.
34:5 Kumbukumbu. Kumbukumbu ya Torati 34:5. Ni Musa kaandika.
Haya. Tuleni, acha nikumkocha huyu bwana. Na mkocha huyu si anajielewa ama hujiamini?
Unafikiri mimi huyo anajielewa.
Nataka ukochiwe.
Si ni imani, anatetea imani.
Anakochiwa na makocha hapa. Haya. 34:5.
Si anasema hizo vitabu tano ni Musa kaandika.
Sikiza, acha na wewe. Muslimu. Anasema hivi, basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko, yani hii ni Torati.
Akafanyaje? Hebu mpe. Hebu mpe.
Torati mwenye kuandika ni Musa, imeandikwa hivi.
Hebu mpe. Hebu mpe mdogo wangu kusema ukweli. Unajua tukifungua akili tuje tusome. Tukitaka kutafuta ukweli tutaujua ukweli, sawa?
Ndio.
Uona niambia Musa aliandika Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu ya Torati, si ndio?
Ndio.
Tukisoma katika Kumbukumbu ya Torati imeandikwa vile Musa
Alikufa.
na unaniambia ndiye aliandika?
Aliandika. Haya.
Peana maiki kwanza. Ndio tumemaliza. Pia mwalimu wangu maiki kwanza.
Nataka kuulize swali.
Sasa hilo swali utauliza, si umekaa na maiki. Unajua mimi sipendi tuzunguke kwa swali moja masaa tunazungushana. Huku unasomewa aya ama andiko, wewe uko kwa simu ya kutafuta ya kubisha. Juu wewe umekuja kubisha. Muislamu salamu.